Learned friend Kindiki Kithure agrees, is the one that will be held accountable even before the ICC. And as Rigathi has said, we are documenting every police
Tulikuwa na mpango wa kuleta ile damu ya Bunyunyu, mpango wa kujenga ile damu ya Magwagwa.
action. And it is not a matter of trying to please ourselves. Yale amesema Rigathi ni wazi kwamba mwaka ujao, Mungu atujalie.
Aliahidi ataleta airport katika kaunti hii. Ameleta kweli? Zile barabara aliahidi amejenga kweli? Ni muongo si muongo? Aende asiende? Sisi tumeamua tangu jana mtupe huyu Dr. Fred Matiang'i. Tutatembea pamoja, tutaenda bega hadi turudishe William Ruto wapi? Tumrudishe wapi? Ili turekebishe mambo ya hospitali na afya, Ruto must. Ili kurekebisha mambo ya elimu, Ruto must. Ili kuacha mambo ya majenzi kuuawa, Ruto must. Na sisi tumesema Bwana Ruto hawezi tuzuia kuja Nyamira, hawezi tuzuia kuja Kisii. Jana ametoa wahuni ati sisi wageni wa Fred Matiang'i tusikanyage hapa. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mumetukaribisha. Ile katiba George Anyona alipigania na Raila Odinga, katiba Muliro na Jaramogi walipigania, katiba Rubia na Matiba walipigania, inatupa ruhusa twende hapa Nyamira, twende Kisii, tusemezane na Wakenya wenzetu. Sisi tuambia wana two term, muwe huru kuja kuuza sera zenu hapa, na sisi wenye one term tuwe huru pia tuje tuuze sera zetu. Mtatuunga mkono jamani? Jana nimetembea Kisii, wameamua ni one term. Jana tumeona Kisii ni mbaya bwana, hapa Nyamira ni mbaya. Bwana Zakayo ambie ni mbaya, ni mbaya. Jana hakulala, nasikia amemeza Brufen usiku mzima. Ameze Brufen asimeze? Ni mbaya si mbaya? Semeni ni mbaya, sema mbaya, mbaya. Asante, Mungu awabariki.
Haya, Korera yetu, rafiki yetu sana, former Vice President, ndugu yangu mkubwa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka.
Hey, asanteni. Korera zangu hoye! Nyamira hoye! Abantu baminto mbuya more, mbuya more naende. Hata wale huko kwa juu kwa kuko wana aya aya aya. Nikisema Wiper mtanisaidia? Mtaniambia tukomboe nchi. Kwa hiyo nikisema Wiper sema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Nyamira! Harambee! Ni one term hapa Nyamira? Mna mean kabisa ni one term. Na tumeona kweli you mean business. Tumeona Bagusi mean business. Omugusi mahali musi, Kisii yako dunia nzima anaangalia hapa sasa Nyamira asubuhi ya leo. Sio mara yangu ya kwanza, sio mara ya pili. Hata nilikuja that time tukaenda mpaka juu, tukafungua ofisi ya Wiper pale chini, na nimeona bado iko ofisi. Mjipigie makofi. Sisi na ndugu zetu wa Jubilee na DCP na DAP-K Kenya na PNU tuko timu moja, hakuna uhasama. Ukiona Wiper umeona Jubilee, jipigie makofi. Na kwa hivyo ndio naona huyu rafiki yangu hapa anaitwa Ben Momanyi. Ben Momanyi. Oguo, oguo, oguo. Igo, igo, igo. Igo, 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 igo. Ben Momanyi. Igo, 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 igo. Ah, kumbe hamujasahau. Tulikuja na mimi nilikuwa na tabia kukuza viongozi wenu. Wengine tunafaulu, wengine hatufaulu. Nilianza na Ben Momanyi, hata akijaribu kuwa mjumbe wa Borabu, tukaanguka kwanza, akarudi akawa akachaguliwa. Kwa hivyo Mkituona tujue ni timu moja. Fred Matiang'i ako na huyu vijana huyu wote hawa na wengine kama yule msichana anaitwa Bosibori, anaitwa Nora, anatafuta kiti cha ubunge Dagoretti North. Akiingia huko hata Kisii atakuwa ameingia Nairobi, si ni kweli? Atakuwa ameingia Nairobi na anajitahidi zaidi, amesoma sana. Sitaki kutaja wale wengine hapa, Fred atawataja. Hata Victor Ogeto, Fred, unajua huyu. This man is more than a brother to me. Unamjua? As you said that Kemosi is your chairman. Huyu Victor Ogeto ndiye deputy chair ya Wiper, anaitwa Swanya na ni wakili wa Gachagua. Tumpigie makofi Victor Ogeto. Kwa hivyo tuko jamii moja. Nia yetu ni kusema Ruto ang'atuke mamlakani. Kung'atuka is meaning business. Tuliona jana wamejaribu kuleta wahuni ati wazuie team ya alternative government isiingie Kisii na Nyamira. Na kwa hivyo wale ambao wameumizwa ni jukumu la huyu Ruto na Murkomen ambao wanasimamia usalama. Mamlaka ya serikali yoyote duniani kokote ni kulinda maisha ya wananchi. Lakini jana aleta wahuni wengine hawatoki hata huku, wanauawa bure, na wananchi wamesema wao hawatazuiliwa mikutano yao kwa sababu ni haki yenu ya kikatiba. Wangapi wanajua ni haki yenu katiba kufanya msimamo, kuchukua msimamo wa kisiasa, kufanya mkutano bila kuleta shida? Kwa hivyo msiogope na msiusiwe uoga. Lakini jana tuliona hawa korera zangu hawezi kuuziwa uongo. Yaani jamaa alikimbizwa, yaani kama kuzuia mto Nile isielekee huko Mediterranean Ocean. Lakini tukiwa hapa, naomba kwa heshima tumkumbuke one of our foremost human rights defenders. I don't know whether you've seen it, Fred. We lost Bwana Kiai yesterday. He had kidney failure. Na tukiwa hapa, because it's our first meeting, tukumbuke wale wote mashujaa wetu wazalendo, patriots, ambao wanakufa, wengine wanasalimu vile afya ilivyo, mwili hii iko shida, na hiyo SHA ndio hiyo imeleta shida ya William Ruto. Kwa hivyo dakika moja tumkumbuke ndugu yetu Kiai ambaye alilala jana, Mugambi Kiai, roho yake ilale vyema. So hivyo tukisonga leo, nataka nyinyi wakorera zengu mjue tutashikana na Fred Matiang'i. Si mtapatia yeye jana? Si amekuwa spokesman ya Bagusi? Wangama nataka Kalonzo na Matiang'i na Riggy G na huyu rafiki yetu Mumeru huyu ntaka Kumameru, na hata hawa wote tushikamane, Riggy G wa.